Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama kauli ya Umar ndiyo tutaisoma hivi sasa, tutaiangalia inasema nini. Umar anasema fala yaghtaranna mru'u an yaqula inna kanat bai'atu Abi Bakrin faltata wa tammat ala wa innaha kad kanat kadhalik walakin Allaha waqa sharraha wa laysa minkum man tuqta'u al-a'naq ilayhi mithli Abi Bakrin man baya'a rajulan an ghairi mashwaratin min al-muslimina fala yubaya'a huwa wala alladhi bay'ahu taghrata an yuqtala. Anasema Umar kwamba asidhani mtu kwamba bai'a ya Abi Bakari ilikuwa falta tafujo au ghafla watammat na ikatimia. Ala wa innaha kad kanat kadhalika, hakika ilikuwa ni hivyo. Sasa kitu gani anachokikataa hapa? Hakika ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ni falta. Sasa Mwenyezi Mungu Bwana hawezi kuhalalisha jambo kwa kutumia falta hata siku moja. Anasema Mwenyezi Mungu, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hasa Umar anasema walakinna Allah waqa sharraha, lakini Mwenyezi Mungu alinusuru shari yake. Shari yake ndio ilianza Saqifa, shekhe. Yote yaliyotokea Saqifa, yote yaliyotokea baada ya Saqifa, mzizi wake ni Saqifa vile vile. Walaysa minkum man tuqta'u al-a'naq ilayhi mithli Abi Bakar, yani hakuna anayekimbiliwa kwa wingi na watu, shingo za watu zikawa zimesimama kwa kumtazama Abubakar na kumfuata isipokuwa Abubakari. Hayo ni mawazo ya Umar, anatuambia mambo ambayo ingekuwa ni hivyo Bwana Mtume asingemweka katika Quba Abubakarin akawa anasalishwa na Salim Maula Abi Huzaifa kabla Mtume kufika Madina. Abubakar na Umar walikuwa wanasalishwa na huyu Salim ambaye alikuwa anajua Qur'ani zaidi kuliko watu hawa wawili waliokuwa wakisali nyuma yake katika Masjid al-Quba. Inshallah tutakuja kuweka riwaya hii baadaye. Kisha Umar anasema man baya rajulan an ghairi mashwaratin min almuslimina, anaweka yeye ndio anaweka kaida, atakayempa bai'a yoyote bila ya mashwara baina ya Waislamu, fala yubaya huwa, asipewe baya huwa, wala alladhi bayahu, wala huyo aliyompa bai'a, wa in la, watu hao ili wasije wakauliwa. Kwa hivyo sheria ya kumuua aliyetoa bai'a kwa mtu mwingine ameianzisha Umar, na hakuna riwaya ya Mtume inayosema kwamba mtu lazima ampe bai'a mtu ambaye hamtaki. Waweza ukajizuilia kwa sababu jambo katika dini, la ikraha fi din. Naam, tuangalie vipi Sayyidina Abi Bakar na Umar waliwekwa pamoja wakasalishwa na Salim Maula Abi Huzaifa. Wacha tuangalie kidogo hapa insha Allah. Katika riwaya ya Sahihi al-Bukhari, Kitabu al-Ahkam, ambacho ni kitabu nambari 93, babu istiqdha'i al-mawali wa isti'malihim, mlango huu babu wa 25, kuna riwaya ya Ibn Umar ambaye anasema hadathana Uthman bin Salih hadathana Abdullah bin Wahab akhbarani Ibn Jurayj anna Nafi' akhbarahu anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma akhbarahu qala kana Salim, anasema Ibn Umar alikuwa huyu Salim Maula Abi Hudhaifa, ambaye ni maula wa Abi Hudhaifa, ya ummul muhajirin al-awwalina, anawasalisha muhajiruna wa mwanzo, wa ashaba nabii, na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fi masjidi Qubain, katika msikiti Quba. Fihim, miongoni mwao waliokuwa wakisalishwa na huyo Salim Maula Abi Huzaifa, Abu Bakrin wa Umaru wa Abu Salamata wa Zaidun wa Amir bin Rabi'a. Sasa anayesalisha kwa masahaba alikuwa ni yule ambaye anajua Qur'ani zaidi kuliko wengine, aqra'ukum bikitabillah. Sasa huyu Salim Maula Abi Huzaifa alikuwa akiwasalisha muhajiruna alawwalina, akiwemo Abu Bakar na Umar. Hasa kusema kwenu kwamba kusalisha watu ndio yamaanisha akiwepo Mtume ndio yamaanisha kwamba yeye ni khalifa, basi Salim Maula Abi Huzaifa astahiki kuwa khalifa kwanza kabla ya Abu Bakar na Umar. Na hii riwaya insha Allah Nitakuwekeeni ukumbini kwa sababu sisi hatusemi maneno matupu. Na hii riwaya, kuna riwaya nyingine inathibitisha wazi kwamba Abubakari alikuweko Masjid Quba akimsubiri Mtume atoke Makka aje Madina, jambo ambalo linaweza kuthibitisha, nasema kwamba alikuweko katika pango hakuwa Abubakari bali alikuwa ni mtu mwingine. Na huu ni mjadala mwingine inshallah twaweza tukauacha hivi sasa tukazungumzia suala tu la ukhalifa insha Allah. Kwa hivyo hii ni riwaya ambayo nitapenda insha Allah kuiweka katika ukumbi huu insha Allah. Kwa hivyo jambo muhimu hapa ni kutaka kuthibitisha kwamba suala la ukhalifa halikuwa sahihi, halikuwa na mashiko mazuri, na hiyo sura ilikuwa sio shura, bali ilikuwa ni kupigishana makelele na kuzozana, na ilikuwa ni faltata, kama mshahidi wa kwanza, first witness, ambaye ni Umar alivyothibitisha katika maneno yake ambayo tumeyanukuu katika Bukhari, katika Sahihi al-Bukhari pia. Naam, ndugu Waislamu, mahalu shahidi ni hapa anaposema Imam Abu Daud katika kitabu Salat kwamba hadathana Al-Qa'nabi hadathana Anas yani Ibn Iyad wa hadathana Al-Haytham bin Khalid Al-Juhani قال حدثنا ابن النمير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أنه قال، hadithi ni ile ile isipokuwa imeongezeka kidogo. Qala lamma qadima almuhajiruna, pale walipokuja muhajiruna wa mwanzo, alawwaluna, nazalu alasabata, waliteremka sehemu inaitwa alasabata qabla maqdamin nabii, kabla ya mtume kufika. Fakana ya ummuhum Salim maula Abi Huzaifa, aliyekuwa akiwasalisha ni Salim maula Abi Huzaifa. Wa kana aktharuhum qur'ana, yeye alikuwa na Qur'ani zaidi tena kuliko hao. Wa zada al-Haythami, na akaongeza maneno hayo Haythami, wa fihim Umar bin Khattab wa Abu Salama bin Abdul Asadi, na alikuwemo Umar miongoni mwa watu waliokuwa wakisalishwa na Salim maula Abi Huzaifa wa Abu Salama bin Abdul Asad, na Abu Salama bin Abdul Asad. Hiyo ni riwaya ya Abi Daud kwenye kitabu Salat, nitaiweka inshallah pia. Ama katika riwaya nyingine ya Imam Bukhari katika kitabu Al-Adhan anasema hivi: hadathana Ibrahim bin al-Mundhir hadathana Anas bin Iyad an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar qala lamma qadima al-muhajiruna, pale walipokuja muhajiruna wa mwanzo, al-awwaluna al-asabata, katika sehemu inaitwa Asabata karibu na maudhi biqubain, sehemu karibu na Quba, kabla maqdami rasul, kabla ya kuja kwa mtume Madina. Kana ya ummuhum Salim maula Abi Huzaifa, alikuwa akiwasalisha Salim maula Abi Hudhaifa. Wa kana aktharuhum qur'ana, yeye ndiye aliyekuwa akijua Qur'ani zaidi, alihifadhi Qur'ani zaidi. Kwa hivyo yaonesha wazi kwamba Abu Bakari na Umari na wengineo walikuweko Madina kabla ya mtume kufika. Kwa hivyo suala la pangoni pia linaingia ukakasi kutokana na riwaya hizi. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba wazee hawa Abu Bakari na Umari na wengineo wengi kama huyo Abi Salama ibn Rabia walikuweko Madina tayari wakimsubiri mtume, na Mtume Muhammad alikuja Madina akifuatana na dalali wake aliyekuwa naye katika pango ambaye si Abu Bakari, kwa sababu ikiwa tutachukulia hadithi hizi ni sahihi, kwa hivyo itakuwa kuna mashaka Abu Bakari kuweko sehemu mbili tofauti, kuweko Madina katika Masjid Quba na kuweko katika pango na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwakimbia Makureishi. Kwa hivyo hiyo ni analysis ya kitarikh. Si lazima uamini, lakini ni mawazo ambayo tunayajadili kutokana na riwaya ambazo wameziandika wenyewe Ahlus Sunna wal Jamaa. Isije ikatokezea mtu hapa akaanza kusema Abu Jafar anakataa kwamba aliyekuwa pangoni si Abu Bakari bali alikuwa ni mtu mwingine, lakini mimi nakuletea kwa mujibu mlivyoandika, inaonekana kwamba huyu bwana hawezi kuwa sehemu hizi mbili tofauti, unless tuseme kwamba na yeye alikuwa ni mchawi, na sidhani kama mtakubali kumuita Abu Bakari kuwa ni mchawi, ingawa mwenyewe alisema na shetani tu, hakudai kwamba ni mchawi. Kwa hivyo kila la kheri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.